Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Nilikuwa nimfanyie massage alafu pia ni
Umpe. Kumpea nini? Utamu.
Shika.
Charles. Ni mjanja. So madam, uka yako umesema ni mchawi na alikuitisha picha,
Alikuwa ameniitisha picha ya Charles nimpelekee.
na wewe sasa juu hujampelekea, utaenda kumwambia nini?
Kusema tu kweli sijui kenye nitamwambia kwa sababu mi nilikuwa nimekuja niingishe huu box. Nilikuwa nishamwambia nishamuingisha box. Tulikuwa tukuje na Charles wenye tulikuwa tunakuja kwa nyumba nimfanyie massage, nikimvalisha hiyo chain ni hivyo. Ikuwe hiyo madawa imemwingia.
Nikuulize, unajua kuchukua picha ya mtu ni makosa kisheria.
Najua ni makosa.
Sasa utafungwa kwa nini? Si ni makosa yako? Charles, tufanye nini?
Yeah.
Sababu inaonekana ni kama, si unakumbuka huko kuna maneno ilitendeka pale, dhiki unaweza sahau, na sikuweza kukuambia ya kwamba kuna ng'ombe ambazo unahitaji kuzipeleka, na sitaki kufikiria ni hilo jambo, lakini ni poa ni pass the message kwako nikuambie hizo ng'ombe lazima zitapelekwa, sababu sitaki vita tena ya wachawi hapa, sitaki vita ya wachawi hapa.
Kwangu mimi hizo mambo za ng'ombe sijaizielewa sana juu hata ile time tulikuwa Migori, nilikuwa nasikia Jomba akitaja hizo maneno sana. Nikamuuliza kwani hizi ng'ombe mnashinda mkisema ni mimi nakuja ni mtu nimepata nakuja kuleta ng'ombe kwetu ama ni maneno gani? Sikuelewa. Mimi hizo maneno sijaizielewa mpaka wa leo. Juu nasikia mnasema mambo na ng'ombe. Na wewe unakumbuka vizuri venye nilienda counseling niliambiwa hiyo maneno kama naweza kuisahau don't nisiwatch hizo video na hiyo maneno siku inarudiwa rudiwa kila saa.
Madam, unaweza pigia kuka yako?
Yes. Nikimpigia itakuwa siwezi mpigia, naogopa.
Amekutuma mishoni ngapi uende ukamalize?
Alikuwa amenituma ya Charles nikuje nimalize na hiyo chain na hiyo picha ningechukua, kuna venye angeifunga huko kwa huwa ananituma,
Anakutumanga, mnaishi na yeye,
huwa namtembelea, hatuishi mbali na yeye.
anakulipanga,
Huwa ananilipa,
anakupeanga pesa ngapi?
huwa ananilipa na damu,
Ndapo aje?
damu ya watu. Huwa tunakunywa damu ya watu.
Haya.
Unakunywa damu za watu.
Ukikunywa damu ya mtu, ukikuja ukiongelesha Charles, anaingia box.
So mimi ilikuwa twende tulale na wewe nikunywe damu.
We?
So hiyo time nilikuwa nimeagree niende nilale na yeye, ilikuwa nikuje nimnywe damu.
Ai, hata mtu vile anamwangalia kwa very innocent. Hata mtu anafikiria mfano hizo.
Mtu akuangalia tu penye unakaa. Charles. We?
Madam.
Mimi ni kutumwa tu nilikuwa nimetumwa.
So tuna deal na jini hapa.
Eh, ilikuwa nikuje nikimvalisha.
Wewe ni jini?
Guka amenipatia hiyo madawa zingine.
Uko na manguvu zako?
Eh.
We.
Ika hapo.
Sasa
Ilikuwa nimvalishe chain nikimwambia kitu yote anafanya.
We.
Ndivyo kwani mambo ya ng'ombe. Juu mimi sijui. Ng'ombe ni za nini mnaitisha? Hmm? Kwani mimi niko na deni ya mtu ya ng'ombe? Ndio sasa wanaweza kuwa na nini wananifuata juu ya nini?
Madam,
Yes.
hebu mueleze ng'ombe zenye mnamdai ni ng'ombe za nini?
Kuka anasema Charles tunamdai ng'ombe 40. Ndio maana tunataka kuchukua Charles.
Unahitaji Charles ama guka yako anahitaji Charles?
Guka wangu anahitaji Charles.
Unajua mimi sikuogopi. Nasikia? Takula kofi. Nini? Ona, ona.
Shetani anaweza kufanya kazi.
Hey! Koti inaenda bro.
Shetani, shetani anaweza kufanya kazi.
Hey! Hey! Hii koti si ni ya ule Muilluminati. Charles.
Shetani alikuwa hapa.
Ai!
Ai, mambo gani hapa?
Imeenda. Charles. Madam, mbona nimeenda kukuguza nikasikia uchungu?
Msipoleta hizo ng'ombe 40 mtakiona.
We.
Gukangu amenituma na lazima nimkamilishe ujumbe na mission ambayo amenituma. Lazima nikamilishe kazi ambayo nimepewa. Mlikuwa mmeambiwa mlete hizo ng'ombe 40 2 weeks ago. Hadi ilikuwa kwa video mkisema mtaleta. Lakini kwa sababu hamjaleta lazima nitakamilisha ujumbe. Mimi hata sikuogopi. Huyu Charles nitampeleka. Mimi siogopi hadi usimuogopi. Mimi lazima nikamilishe ujumbe ambao nimeambiwa kufanya na guka yangu.
Kwa nini ujumbe gani hiyo umeambiwa ufanye?
Nimepewa kazi na lazima nikamilishe kazi. Kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. So msipolete hizo ng'ombe 40, wewe sikuogopi. Huu nitampeleka.
Tutampeleka wapi?
Eh. Nitampeleka kwa guka yangu. Nitamvuruta na majini zake. Atamvuruta. Hata mko na bahati sana hiyo picha niko nayo.
In the mighty name of Jesus.
Hiyo picha niko nayo nitaipeleka.
In the blood of Jesus. Huyo anasema nini? Ati hiyo nini?
Hiyo picha niko nayo ya Charles. Kama hamtapeleka hizo ng'ombe, mimi nitapeleka hiyo picha. Na nikipeleka ni hivyo, Charles yeye kwisha. Mimi siwaogopi. Mlikuwa mmesema mtapeleka hizo ng'ombe 40. Kama hampeleki hizo ng'ombe 40, mimi nitafanya kazi ambayo niliambiwa nifanye. Nitakamilisha kazi ambayo nilianza. Na ilikuwa ninyonya hata damu ya Charles jana. Hakuna Mungu wake kwa sababu ilikuwa ninyonye hiyo damu. Hiyo ndio kazi yangu, hiyo ndio mission. Hakuna bahati sana Mungu alimsaidia kuvaa hiyo chain. Angevaa hiyo chain sasa ningekuwa nimenyonya damu. Hata niko na kiu ya damu.
Wangu unanyonya aje?
Huwa kama for example kama nitavalisha huyo Charles chain kama jana angekubali. Ni Mungu wake alimsaidia, namvalisha anajisahau. Mimi namnyonya damu na nguvu ambazo nimepewa na guka yangu. Alafu tunamvuruta hadi kwa bahari.
So.
Shida yenu ni nini na Charlse?
Shida yetu tunataka ng'ombe 40 zenye mlikuwa mmesema mtapeana. Hadi ndeni kama hamtapeana, Charlse na yeye tunaenda na yeye. Simpeleki hivi, nitamnyonya alafu tumvurute na majini. Kwa sababu ulikuwa umesema utapeana na hamjapeana. So msipokamilisha hiyo tutahitaji damu yake.
Lazima mtumie jini.
Kama atatumia jini, kuna wengine watakuja. Kama itakuwa ni mimi, wengine watakuja. Taarifa mnayo. Na mwezi tushinda. So kama mimi sitatumika, kuna wengine watakuja watumike. Na lazima mpeane hizo ng'ombe 40, hatuwezi waacha. Ama tunyonye damu zenu.
So nyinyi mkipewa ng'ombe ni hivyo?
Tukipewa ng'ombe zetu venye mlikuwa mmeagree. Lakini kwa sababu mmekataa kutekeleza jukumu lenu, tutanyonya damu. Guka kwanza ako na kiu ya damu na mimi pia niko na kiu ya damu. Mimi hata huwa sikuli chakula na nanyonya damu.
Na si leo umekula chakula?
Charlse, kwani umeleta nani huko?
Na si umekula chakula leo?
Nilikula kwa sababu ya kujidanganyisha na wewe. Hiyo chakula hata kuingia kwa mwili. Ilikuwa inakuliwa na wanyama.
Charlse, kwani umeleta nani huko?
Mimi huwa nakunywa damu.
Hey, Charlse, kwani umeleta nani huko?
Na majini ilikuwa imependa damu ya huyu.
Ilikuwa imechagua yeye mwenyewe.
Kuna venye ilikuwa inamuita Charlse. Charlse. Inapenda damu yake. Inapenda damu ya Charlse.
So jina yako halisi ni nani? Jina ya umajini.
Mimi niko na jina la umajini. Niko na jina la umajini. Huko la bahari.
We.
Hii ndio prayers. Tunahitaji maombi kwa wingi.
Msipoleta ng'ombe zetu, lazima mlete ng'ombe zetu. Ng'ombe 40. Kwa sababu Guka alisema hata waogopi. Tunaweza wafanyia tu kitu yoyote. Na mkumbuke na niko na picha ya Charlse. So kama mleti ng'ombe niko na picha yake. Na naweza kumtumia.
Yes.
Umesikia maneno?
Tunashangaa kwani kwa dunia gani? Watu wameingia tu, wamekubali tu wachawi, wachawi, wachawi kila saa, kila wakati.
Tunaweza kunyonya damu yake.
Damu ya nani?
Ya Charlse. Majini amesema damu yake ndio iko sawa.
Charlse, usiogope. Amtumainiaye Mungu naye Mungu atamlinda siku zote. Usikuwe mtu unaogopa bana. Nakujua kama mtu mjasiri, mtu ambaye hawezi akastizwa na vitu kama hizi. Hii nyinyi mnaamini mambo ya majini na sisi tunamwamini Mungu. Na hakuna kitu utafanya, sikudanganyi.
Nitafanya kama mtaleta ng'ombe zetu.
Na hatuleti hizo ng'ombe.
Lazima mtaleta.
Hatuleti.
Kama mleti tanyonya damu ya Charlse.
Si unyonye saa hii. Si unyonye. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pepo baya. Pepo baya. Pepo baya. Shindwa katika jina la Yesu. Ishiwa nguvu wewe. In the mighty name of Jesus.
Nguvu.
Hauna nguvu.
Nguvu huna.
Nipe Bible, nipe Bible hapo.
Nguvu huna.
Nipe Biblia. Hauwezi, hauwezi nyonya. Hauna nguvu wewe.
Hauna.
Umeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Unadhani utaweza? Unadhani utaweza? Huwezi katika jina la Yesu Kristo. In the blood of Jesus. Fire!
Koma wewe. Koma.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire! Fire! Fire in the name of Jesus. Hauna nguvu wewe. In the mighty name of Jesus. Hauna nguvu, umeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Hauna nguvu wewe. Umeshindwa katika jina. In the mighty name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Wewe. Mungu saidia hapa.
Fire.
Mungu tupe nguvu.
Hauna nguvu.
Zima hii shetani.
Umeshindwa na blood of Jesus. Hey. Ati unasema umetumwa na nani?
Nimetumwa na guka wangu.
Ufanye nini?
Ninyonya
Hauwezi ukanyonya, huna nguvu.
Charles. Tutamnyonya majini, nataka damu ya Charles. Niko na kiu ya Charles.
Haiwezekani. The blood of Jesus.
Niko na kiu.
Hautaweza wewe.
Oh, nataka damu ya Charles. Nataka damu ya Charles. Nimetumwa na guka yangu.
Hauwezi.
Alisema ninyonya damu ya Charles.
Hauwezi. Chukua virago zako uende.
Alisema hawezi nyonya Charles.
Chukua virago zako uende.
Oh, oh, oh.
Chukua virago uende. Chukua virago uende.
Nataka kunyonya damu ya Charles.
Chukua virago uende.
Nataka kunyonya damu ya Charles.
Fire in the name of Jesus.
Nataka damu ya Charles.
In the blood of Jesus.
Nataka damu ya Charles.
Ishiwa ni nguvu wewe.
Nataka damu ya Charles.
Shetani akutoke wewe.
Oh! Oh!
Hauwezi, hauwezi wewe.
Oh! Nataka damu ya Charles.
Unaweza, hauwezi.
Nataka damu ya Charles.
In the blood of Jesus.
Nataka damu ya Charles.
Una nguvu.
Nataka damu ya Charles.
Una uwezo.
Nataka damu ya Charles.
Hauna. Una kipawa.
Nataka damu ya Charles.
Shindwe.
Oh! Nataka damu ya Charles. Nataka damu ya Charles. Nimetumwa na gukangu.
In the mighty name of Jesus. Hauwezi ukanyonya.
Nimetumwa na gukangu. Nataka damu ya Charles.
Umeshindwa in the blood of Jesus.
Nataka damu ya Charles. Nataka damu ya Charles.
Chukua virago zako uende. Chukua virago zako uende wewe. Chukua virago zako uende. Chukua virago zako uende wewe. Tuwezi endelea hapa bila pastor. Ndio pastor, sababu ndio umesikia hiyo mambo ingine.
Oh, nataka damu ya Charles.
Nahitaji maombi kwa wingi. Maombi kwa wingi.
Damu ya Charles. Oh, oh, nataka damu ya Charles.
Wacha una nguvu.
Oh, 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 nataka damu ya Charles.
Majini hazina nguvu. Sisi ni watu wa Mungu. Sisi ni watu wa Mungu.
Nimetumwa na kuka yangu kutoka Makueni. Nataka damu ya Charles.
Una nguvu.
Oh, oh, tuko na majini. Tuko na majini.
Hazina nguvu.
Tuko na majini.
Itaishiwa nguvu.
Tuko na majini. Nataka damu ya Charles. Tuko na majini 10 na tunaishi huko baharini.
Hazina uwezo.
Nilikuwa nimetumwa. Nataka damu ya Charles. Nataka damu ya Charles. Nilikuwa nimetumwa na kuka yangu huko.
Sisi ni watu wa Mungu.
Oh, oh,
Pastor bado.
Tunamwamini Mungu.
oh, oh, oh. Nataka damu ya Charles. Oh, oh. Nataka damu ya Charles.
Sikia huyu venye anasema pastor.
Oh, damu ya Charles. Oh, oh,
Tuombe tafadhali. Huyu anasema anataka damu ya Charles.
oh, damu ya Charles.
Sasa tuombee.
Oh, nataka damu ya Charles. Oh, nataka damu ya Charles. Oh, oh, nataka damu ya Charles. Oh, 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 nataka damu ya Charles.
Huna nguvu.
Oh, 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 nataka damu ya Charles. Oh, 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 nataka damu ya Charles.
Hauwezi nipata.
Oh, oh, nimetumwa, nimetumwa na lazima nikamilishe. Nimetumwa, nataka kunyonya damu ya Charles.
Anasema hauwezi kuombea upewe
Nimetumwa, nimetumwa kati, nimetumwa, nataka kunyonya damu ya Charles. Oh, oh.
Hana nguvu. Huna uwezo. Huna nguvu.
Umeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Hauwezi. Hauwezi.
Nataka damu ya Charles.
Unadhani utaweza huyu? Hawezi.
Nimetumwa, Niko damu ya Charles.
Umeanza kuongea kama guka yako.
Nimetumwa. Oh, kukangu anaongea, kukangu anaongea, ametuma damu ya Charles, amesema nikujie damu ya Charles na tuinyonye, na Charles hataendelea katika hii maisha.
The blood of Jesus.
Charles haizi endelea. Nilikuwa nimeambiwa hivyo, Charles haizi endelea.
Mtume Elvis. Wewe unasema nini?
Oh, Charles haizi endelea.
Kuja uombe bwana.
Charles haizi endelea katika hii maisha. Hivyo ndio tuliambiwa Charles ametumwa atolewe sacrifice na kuka yangu. Hivyo ndio kuka yangu alisema Charles anafaa kutolewa sacrifice, anafaa pelekwa huko baharini ni mnyonye ile chaini alikuwa anavalishe jana, impeleke huko baharini aende katika majini ya dongo.
Mcheje
Oh, Charles.
Acha mhangaishe, ajua ana nguvu. Una nguvu, pepo nyeusi, una nguvu. Tuko na Mungu. Mungu yuko juu yetu. Huwezi, huwezi. Huwezi, huwezi. Pepo baya kutoka wewe msichana mdogo. Pepo baya kutoka msichana mdogo.
Mungu, tunaenda kutoka nguvu zako zitakuwa
Charles anafaa kuangamia.
kuja Mungu uweze kuokoa msichana ambaye anatumika vibaya na shetani.
Charles anafaa kuangamia. Yeye ndio majini imemchagua.
Baba, tunaomba ile kitu imewekwa kwa winda, Mungu uweze kutufungulia tuone.
Yeye ndio majini imemchagua. Charles majini imemchagua. Amesema yeye damu yake inafaa kunyonywa.
Mungu, tunaomba utupe ufahamu wa kujua ni nini hii inaongelelewa hapa. Tunaomba uweze kutuonyesha njia.
Charles ndiye anafaa kutolewa kafara.
Mungu, tunaweza uweze kuangamiza huyu msichana ambaye anatumika na pepo, hiyo pepo uweze kutoka ndani yake.
Hivyo ndio alisema na kukaa. Charles anafaa kutolewa kafara. Charles anafaa kutolewa kafara.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Pepo ikutoke. Pepo ikutoke. Msichana mdogo. Pepo ikutoke wewe.
Anatumika vibaya. Anatumika vibaya. Lakini anatumika vibaya huyu.
Una nguvu, una uwezo, tuko na Mungu sisi. Sisi ni watu wa Mungu. Tutamwamini Mungu. Hatuamini mapepo, majini, mashetani, ushirika, hatuamini.
Oh, wow, wow. Nimetumwa na majini, nimetumwa na majini wenzangu. Charles amechaguliwa kwa kafara. Charles anafaa kutolewa kafara. Charles ni majini imemchagua, alifaa angamie, anafaa angamie. Tunyonye damu yake, tunyonye damu yake. Nimechaguliwa. Charles nimechaguliwa kutolewa sacrifice.
Hauwezi, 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 hauwezi.
Charles nimechaguliwa, Charles nimechaguliwa, Charles amechaguliwa kutolewa kafara.
Una nguvu msichana, tulia.
Na nimetumwa, na nimetumwa, na nimetumwa.
Pepo ikutoke wewe. Pepo ikutoke wewe.
Lazima mtoe ng'ombe zetu, lazima mtoe ng'ombe, lazima mtoe ng'ombe, lazima mtoe ng'ombe 40, lazima mtoe ng'ombe 40.
Mwamini Mungu msichana mdogo wewe.
Ama Charles ndiye amechaguliwa, ndiye amechaguliwa kwa wengine, atolewe kama kafara. Na mimi ndio nafaa kumnyonya damu, mimi ndio nimetumwa.
Kama unaweza mnyonye saa hii, munyonye sasa hivi tukiona wewe msichana mdogo, una nguvu, una uwezo, unatumika vibaya wewe. Unatumika vibaya wewe.
Charles hapa kutolewa kafara, mimi nimechaguliwa.
Kama uko na uwezo fanya sasa tukiona wewe.
Nikamilishe, nikamilishe, nafaa kukamilisha mission.
Fanya sasa hivi tuone. Una nguvu, una uwezo, una power msichana mdogo wewe.
Siwezi toka hapa, siwezi toka hapa bila kukamilisha mission.
Shetani akutoke wewe.
Lazima nikamilishe mission nimetumwa. Charles lazima nimnyonya damu, lazima nimnyonya damu. Charles lazima nimnyonya damu, lazima atolewe kafara, lazima atolewe kafara, lazima atolewe kafara.
Ikiwa uko na uwezo mnyonye sasa hivi. Nyonya sasa hivi tukiona wewe. Huna uwezo, huna nguvu.
Lazima Charles atolewe kafara. Nimetumwa na lazima nikamilishe, lazima nikamilishe mission. Charles lazima atolewe kafara.
Utajua Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu kuna uwezo. Hakuna kitu utafanya wewe. Huna uwezo wewe msichana wewe.
Lazima Charles atolewe kafara.
Sisi tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu mwenye nguvu zote. Huna nguvu hata kidogo wewe.
Lazima Charles atolewe kafara, lazima atolewe kafara. Charles ni amechaguliwa, lazima aende baharini, lazima aende baharini, lazima apatane na mkubwa wetu, lazima aende baharini. Charles lazima aende baharini, apatane na mkubwa wetu, atolewe kafara. Mimi nimetumwa na lazima nikamilishe ujumbe, lazima nikamilishe ujumbe.
Una nguvu wewe, una uwezo. Pepo mbaya.
Anaenda wapi?
We, ameenda.
Acha aende.
Na huyu shirika wake na huko.
We?
Sisi ni watu wa Mungu sisi. Tumwamini Mungu.
Na amefungua je mlango na nilikuwa nimefunga?
Kuna zile nguvu lakini hazina zile nguvu sana. Hana nguvu.
We?
Hana nguvu.
Pastor. Itabidi tutafute pastor.
Nita pastor.
Akuje tuombe. Ndio ule pia jamaa aombewe. Huyu madam mimi hata mambo yake kufuatilia imenichanganya. Kwani kuna idangaje? We.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around.